Yaani siku ya leo imenipeleka peponi kwa sababu nijaribu kwa support ni tumefanya yote kwa sababu ya watoto yatima. So watoto yatima ni baraka. So namshukuru Mwenyezi Mungu na naona kabisa kwa sababu mimi sina dhambi nyingine yoyote zaidi ya dhambi ya kuzini. Yaani hiyo ni kweli. Na dhambi ya kuzini ni ya kusingiziwa. Kwa hiyo hapa nimefuta madhambi yangu yote, hapa ni mpya kabisa. Hata nikifa sasa hivi moja kwa moja peponi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama mkali wenu, huona utaratibu wowote wa kusaidia saidia labda watu ambao wasiojiweza?
Mimi nasaidia sana. Yaani kwa hilo sio muongo. Mimi nasaidia sana, natoa sadaka, natoa zaka, mimi natoa fungu la kumi, mimi ni Mkristo. Kila ninavyoenda Jumapili kanisani lazima nifanye hivyo vitu. Lakini mimi sio mtu wa sijui kufanya kitu mpaka nijionyeshe, japokuwa sio mbaya kwa sababu mimi ni msanii natakiwa nifanye hivyo, lakini mimi sipendagi sana. Yeah.
Sawa, umekuwa kwenye kampuni ya Akida OG kwa sasa hivi unaweza kusema ni kama miezi kadhaa, mwaka hujakamilisha na imani.
Kama miezi mitatu minne.
Sawa, unajisikiaje kuwepo kwa Akida OG?
Najisikia vizuri kwa sababu maana management ni kumsaidia msanii kwa kitu ambacho kupo nago uwezo nacho, basi management kazi yake. So nafarijika kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya, sasa hivi vinafanyika. Hicho ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kinafanyika. Pia thamani inaongezeka. Sasa hivi uko chini ya management fulani. So kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi Akida OG na wasanii wangapi?
Wanne.
Wanne. Nai Official
Nai, Stamina, Rhino na Mkali Wenu.
na Rhino pia yupo bado.
Yeah, Rhino, Stamina, Nai na Mkali Wenu.
Leo Rhino mbona yupo hapa?
Sijajua kwa nini, lakini mimi nilipigiwa simu sababu sio Rhino tu alipata, Stamina pia naye yupo. Pigiwa simu mimi, nikaja nikamkuta Nai. Kwa hiyo ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo kwa nini hapo yasikuwa hapo katika maisha zingine?
Mbona za mjini zinasemekana kwamba Rhino hayupo tena Akida OG?
Hamna. Rhino hayupo sio kwa sababu ya Rhino yupo. Ha! Rhino ndo first boy wa Akida OG, kwa nini asiwepo? Hamna. Binadamu ndio kuongea bana, lakini Rhino yupo. Na ni msanii mzuri, kwa nini atoke? Msanii mzuri, ana hekima, busara, hawezi kutoka kikweli.
Maana tulifanya interview na Akida OG bwana, akasema bwana Rhino ameondoka Akida OG kutokana na baadhi ya vitu ambavyo inasemekana alikuwa na matumizi mabaya ya pesa. Wakati mwingine anafanya show kama management haitambui. Maana akaamua kumnyang'anya na gari pia, gari tumeliona limepaki pale kwenye ofisi ya Akida.
Nani kasema hivyo?
Akida OG mwenyewe.
Sasa kama Akida mwenyewe kasema mimi sijui na mimi sija kulisikia, na mimi ninachojua mpaka leo hii gari analo Rhino gari lake na bado ipo chini ya management. Sio kama Akida mwenyewe kasema hivyo, sijui. Sisi nikasema kweli hivi ataonekana vipi ndugu yangu? Lakini mimi kweli mimi sijui chochote. Mimi ninachojua bwana Rhino yupo, na kwa sababu sijatokea ofisini, kwa ningefika pale ofisini ningekuta kule gari la Rhino lipo ningezungumza kitu, lakini sijafika ofisini, siwezi kuzungumza hilo. Lakini mimi ninachojua Rhino yupo na nasikia naye hivyo.
Sawa. By the way, juzi kati kuna video clip ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kama umefumaniwa, lakini pia tulikupigia simu au ukawa umechenga chenga kidogo hivi, maana clip hii ilionekana watoto wa kike wanagombania gombania pale, sijui hivi kilitokea kitu gani pale?
Kwa sababu naamini mimi ni handsome sana.
Mimi sijui.
Wewe hapo na wewe au dada yangu unavyoona mimi handsome sio handsome? Yeah, so hakuna mtu asipenda vitu vizuri. Alafu watu wa kike wanapenda vitu vizuri. Na vitu vizuri tuko navyo handsome kama sisi. Mimi kwanza sina msichana. Cha kwanza sijawahi kuwa na msichana tangu nazaliwa. Mimi ni mtu wa dini na heshimu sana Mungu. Najua amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza nasema mimi ndo Mungu Bwana wako, usimwabudu wala usimwamini mtu mwingine. Hiyo 9 10. Amri ya 6 nasema usivunje. Usizini, maana yake ndio usivunje amri ya 6. So ukizini umemkosea Mungu. Mimi najua dini. Tangu nizaliwe sijawahi kuzini wala sijawahi kuvunja amri ya 6 tangu nizaliwe. Yaani narudia kusema tena, laiti kama leo nafariki hapa, mimi naenda peponi moja kwa moja. Sijawahi kufanya mapenzi na msichana yote, sijawahi kuvunja amri ya 6 wala sijawahi kuzini.
Astaghfirullah.
Sijui maana saka fulani ni nini, lakini mimi nasema hivyo haki ya Mungu na hapa sijawahi kufanya hivyo. Lakini unajua watoto wa kike kama ile shutokea, wale ni wasichana wawili wananipenda sana. Mmoja anaitwa Sweet na mwingine anaitwa Nasma. Ni wasichana ambao wanampenda mtu ambaye sio mpenzi wao. Na nani Nasma aliniita Kijitonyama, mkali njoo samahani nakuomba. Nimeenda kwa sababu najua mtu ambaye ananitaka. Nikaenda kule karibu na marafiki zangu, kapaka gari nje, nimetulia ndani, kukaa kule kumbe Sweet naye ananitafuta. Ananitafuta yule Nasma na Sweet ni watu ambao wanajua na mimi sijui kama wanajuana. Wanatambiana, sasa mkali naye niko ndani, utaniambia kitu gani? Sinajua wanawake tena. Lakini mimi sijui chochote. Nimekaa vile ya storage kimuvi ndani joto, ngavua shati, nitulie na saka hivi maneno makali, si unakupa mpaka nini kisema hivi vitu gani hivi. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kinanizingua, Walikuja na marafiki zao wananishoot makamera. Sasa mimi nikanazuia tu bwana kamera, kwa sababu mimi I don't like kiki kiki hizi hivi na hivi. Kwa hiyo 90% ya Tanzania wanajua kama nimefumaniwa na sio napewa vitu vya ajabu kama vitamkwa, lakini mimi sipo hivyo jamani. Mimi ni kondoo wa Mungu, mimi ni kondoo wa Bwana kabisa.
Wewe ni Mario. Yaani unalelewa.
Angalia Mario, kama mimi Mario vipi? Mario si anaimba haya, mimi Mario vipi? No, mimi sisemi nalelewa, japo mimi sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke, lakini nishakuwa kwenye mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Nielewa.
Unajua wanawake kwa sababu hata tukimpigia mtu simu hapa tunaweza kuzungumza naye kabisa ambao alikuwa mpenzi wako.
Alikuwa na ni kweli mimi ni mtu ambaye naongoza kwa kuachana na wanawake zaidi ya 10, 15, kwa sababu nakuwa na mwanamke nikiamini kwamba mwanamke nitakaa naye, nitaishi naye, tutakuja tufunga ndoa, tutaoana, tutafanya mapenzi. Lakini wanawake wengi asilimia kubwa wanakuja na mimi siku tatu siku nne wanataka tufanye mapenzi. Kweli wanawake, mimi sasa siko hivyo. Mimi nataka mwanamke nikiwa naye kwenye mahusiano tutulie, tutambulishane, unakuja nyumbani unanifulia, tunalala, tufanye chochote. Lakini wanawake sasa hivi unakuta mwanamke leo anakutaka, unaona kesho anataka mvue nguo, sio mgusanishe vya kukojolea. So mimi I don't like that, yani mimi sipendagi hivyo vitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye naongoza kwa kuwaacha wanawake. Wengine wanasema mkali sio riziki, mkali sio nini, kwa sababu ndio hivyo mimi na sitaki kuvunja mila.
Una mtoto?
Mimi sina mtoto.
Unakataa familia.
Mimi bro, kitanda kizalamu, na mimi napenda sana kuwa na mtoto. Mimi nina miaka zaidi ya 26 sasa hivi. Sina mtoto hata mmoja. Natamani kuwa na mtoto lakini siwezi kuwa na mtoto nje ya ndoa. Sio vizuri, Mungu apende. Unakuta bwana mzee wa Bwax huyo, mtoto wa nje ya ndoa, sio vizuri.
Tufukue makaburi?
Wewe fukua hata maiti. Yasini nini fukua mimi hivyo kweli kabisa, wewe fukua kwa yaani
Makaburi? Unajua wewe. Kabla hujaanza kitaulo wewe.
au siji kitabu hapo cha kulizikua wewe kitabu.
Kali, wewe ni mchambuzi wa Instagram au msemaji wa Instagram?
Mimi ni mchambuzi wa Instagram, msemaji wa Instagram si Mwijaku, mimi ni mchambuzi wa Instagram.
Kuna tofauti gani kati ya msemaji na mchambuzi?
Mchambuzi wa Instagram ni mtu ambaye anachambua matukio makubwa yanayotokea Instagram, lakini msemaji unasema sema tu ovyo kama anavyosema Mwijaku. Kitu chochote unasema sema, lakini mimi sisemi semi kitu chochote, nasema vitu ambavyo vinatokea, vina trend na nachambua. Huo ndio tofauti wangu mimi, lakini msemaji yeye anasema sema tu, yani sometimes unasema sema mpaka unauzi watu, lakini mimi nachambua matukio ambayo hata usiseme kitu ila mimi nikakuchambua kutoka the level. Huo ndio tofauti kati ya mchambuzi wa Instagram na msemaji wa Instagram.
Sasa kuna baadhi ya wasanii wanakumind sana kwa sababu wakati mwingine unazingua sana. Tumeona juzi kati ulimchambua Zari na pia juzi kati pia tumeona umemchambua sijui nani, kitu kama hicho ulichambua mwenyewe kitu kama hicho.
Yeah, mimi nachambua, lakini I am comedian brother. Mimi sio mwimbaji, mimi ni comedian. I am comedian brother. Bro, listen me, I am good in English and Swahili. Mimi niko vizuri sana kwenye Kiingereza kuliko Kiswahili. Yeah.
We need English. Can you switch it to English?
Yeah, let me switch it from Swahili to English. You know, I am a comedian. Comedian is comedian. I naomba nichanganye Kiingereza na Kiswahili. Unajua kwa sababu nikwambie nini? Sisi ni Watanzania, lazima tuwe ni nini, yani tulinde mila na desturi. Tuongee Kiingereza hapa inakuwa sio vizuri. Sio kama
Kuna uchambuzi mwingine uliupiga juzi kati umeongea Kiingereza mwanzo mwisho.
sasa nakuja brother Donald Trump, nakuja kumchambua Donald Trump. Hey, ni mimi mchambuzi wako wa Instagram today. I am with Donald Trump. Why are you from Ikulu? Ikulu sijui kwa Kiingereza nini? Lakini zote nitachambua kwa Kiingereza hivyo.
White House.
White House. Tazungumza hivyo kwa sababu kitu ambacho hajui. Hii nawaambia ukweli kabisa, sio masiara. Mi babangu kabisa ni Marekani mweusi. Babangu kabisa ni Mwaustralia kabisa. Babangu ni Mwaustralia ila mamangu ni Mganda. Mamake babangu mamangu ni Mganda, mamake ndo mtu wa Tanzania. Kwa mimi Kiingereza niko vizuri sana kuliko Kiswahili. Hicho ndio kitu watu wengi hawafahamu kuhusu mimi. Ndio maana leo mamangu hamjui, babangu hamjui, na ndio maana ni mtu ambaye naweza kukaa bila kufanya mapenzi kwa sababu vijana wa Tanzania kama wewe nyitu. Zika hapo na mademu kibao hapo, huyu loja ndo kabisa.
Unakana damu yako kweli?
Damu yako kabisa.
Brother, mimi hata nisingizie bwana na mimba napokea.
Una ulisingiziwa.
Mimi kama nina mitego, mimi mtoto yoyote napokea. Naye anatoa mtego anatoa sijui 9, watatu peke yake ndo wake. Ndio sio wakasingiziwa na anapokea. Mimi napokea mtoto. Mimi hata nyitu ukitokea sijui mtia mtu mimba, hujui kuhudumia niletee, mimi nahudumia. Sasa mimi sina mtoto, natamani kuwa na mtoto. Siwezi kukataa. Babangu mzazi ananipigia simu, mwanangu, mbona sikuelewi, unanitia aibu. Niletee wajukuu, sina mimi ningeleta. Lakini kwa nini? Sio kama sina uwezo, kwa sababu wanawake wanataka kunichezea na mimi sitakubali mwanamke kunichezea. Mwanamke anakuja anichezee mwili wangu, mwili wangu afu aniache, haiwezekani. Mimi mwanamke amechezea mwili wangu ndio nitakayemuoa.
Mimi hujajibu jibu swali langu.
Msanii gani ambaye wanakuzingua kwenye uchambuzi wako? Kwa sababu unaona kuna wasanii kama unaenda deep sana, wengine pia kama una kera fulani.
Mimi hakuna msanii ananichambua. Mimi nikwambia kitu kimoja brother Roger. Tanzania hii hakuna msanii ambaye mimi namuogopa na muhofia. Sasa mimi kwanza nina black belt, mimi nina mkanda mweusi, lakini pia nimeshakuwa mwalimu wa chuo cha karate Azura, nishakuwa mwalimu wa chuo cha karate Kongowe Mbagala. So I'm good in fighting than anything. Mimi kwenye comedy sipo vizuri kama kwenye fighting. Yaani mimi tanyi waandishi wa habari labda nje hata saba ni mseme sijui hivi na vitambi vyenu hivi kama Roger.